Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Baadhi ya watu wanatamani kuwa na matatizo ili mziki ubakie na matatizo. Matatizo ni jambo moja na biashara jambo lingine, na discipline kwenye industry ni jambo ambalo linamfanya msanii abaki muda mrefu. Zuchu mkubwa sana, lakini ukubwa wake haujamfikia RAYVANY. RAYVANY hata kwenye biashara ya digital platforms, kama unajua kuiuliza Google vizuri, after Diamond ni RAYVANY, East Africa, sio Tanzania. Kwenye digital platform, kwenye mauzo vizuri, kwa kila mwezi anaitengeneza namba kubwa, pesa nyingi, after Diamond ni RAYVANY. Kwa hiyo ni biashara kubwa, ni biashara yangu ambayo kwanza najivunia kama mwana WCB, lakini najivunia kama mtu ambaye nimemtoa Mbeya kumleta kupambana, na leo hii anaishi kwenye kile ambacho mimi nakiona. Nilitamani sana RAYVANY afike mbali ili kesho na kesho kutwa na mimi niseme kuna kitu nimekitengeneza katika maisha yangu. Najua leo nikiondoka nimeacha legacy, nimemwacha RAYVANY ambaye ana kumbukumbu nzuri katika maisha yake, si ndio? Hivyo Zuchu kuanzisha lebo, Zuchu bado ndo anakuwa. Tumwache Zuchu aote mizizi. Akishapata mizizi mikubwa, akiona anataka kuanzisha lebo, Wasafi itamruhusu. Sisi hatujawahi kumzuia mtu yoyote kuanzisha lebo, ila inategemea tu. Kama unafuatilia biashara ya muziki, hilo sio shida. RAYVANY ni mwanafamilia. Nikikwambia ndo msanii, wewe unasema msanii wa pili kusainiwa, lakini anaweza kawa ndo msanii ambaye amekuwa wa mwisho kusainiwa, kwa sababu kwanza tunaishi naye kama ndugu, kwa sababu ya nidhamu ambayo anaishi na WCB. Alichelewa kusainiwa, watu walikuwa wanamwamini tu. Tulipotoka BET alikadhalika akawa bado hajasainiwa. Watu wanamwamini kwa sababu mkata kamba unamfahamu kwa macho na ambaye hatokata kamba unamfahamu kwa macho. Kwa mimi ambaye na experience ya kuishi na wasanii kwa muda mrefu, mimi ndio manager ambaye nishawahi kuishi na wasanii wakaniimba, wakanitukana, na mimi ndio manager ambaye wale wasanii walionitukana wamekuja kuniomba radhi. Kwa I know industry inakwenda vipi, au wa kumuonea huruma, huyu anapigwa tu na pepo, huyu anakuja na nini, lakini nilijua RAYVANY anakwenda wapi na anafanya nini. Kwa hata mimi nalea msanii ambaye havuti sigara RAYVANY, hanywi pombe RAYVANY. Kwa hiyo unaona kabisa kama hivyo yani. Na mwaka na nusu alikuwa anatusumbua, sikuwa tunampuuza. Unajua ukishakuwa kiongozi, sisi wenyewe tunajua tunazifeel stress ambazo za kuwa na lebo. Bro, ukiwa na wasanii ni kama uko na fungu la vichaa unatembea nao. Huyu leo anaposti upuzi, huyu leo anagombana na huyu, huyu. So, yani vyote vile unabidi wewe ndio uvicontrol kama kiongozi, sio? Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi naishi kama vile kaka, baba, godfather, sijui kilanja, mtu ambaye wasanii wangu wakiona simu yangu ni simu ya kumsema nusu saa. Kwa hiyo ili kabla hajafanya upumbavu wote, kwanza naanza asipokee simu yangu kwanza, najua huyu atanifanyaje? Atanisema. Kwa ni mtu ambaye naishi na wasanii wangu hivyo. Lakini mimi si hivyo, siishi hivyo tu na wasanii wa Wasafi. Nusu ya wasanii wa Tanzania. Kila msanii ambaye unayemuona alishawahi kufanya kituko, ujue baada ya siku moja au kabla, BABU_TALE alishawahi kumpigia simu kumsema. Na kama kuna wasanii ambao wanaweza wakaconfess wakasema BABU_TALE alishawahi kunipigia nisifanye hivi, nisifanye hivi. Wapo, siwezi kuwataja, ila mimi nina utaratibu nikiona jambo baya napigia na kemea, acha hiyo. Unafanya mziki lakini una leo una kesho. Watoto zako wanatakiwa kuone sehemu ambayo kesho na kesho kutwa itaacha heshima kwako. Kwa hiyo chunga mdomo, mdomo unaacha vitu vibaya. Media zipo hizi, lakini hizi zikisha kurekodi haifutiki. Mi sina rekodi mbaya leo hii kwenye chombo chochote cha habari. Imenipelekea leo hii hata Chama cha Mapinduzi kimeniona ni msafi na muungwana. Nimekuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kupitia Chama cha Mapinduzi kiongozwa na John Pombe Magufuli. Lakini hiyo nilijiandaa huko nyuma kuwa msafi. Always nimekuwa nikiwasema hata vijana wangu na wale unisikia na wasionisikia kwamba usifanye hivyo, haikupendezi, una watoto, unawaacha na historia gani baadaye.
Mimi labda kitu pekee ambacho labda kinanitia aibu ni kulialia ovyo pindi ninapomkumbuka mke wangu. Niko tu kama mkulima mzuri, msimu wa mavuno ndio huu. Kwa msimu wa mavuno unakuja. Kwa huu ni muda wa kufanyaje, wa kulima. Tunaamini kwamba kwa maombi ambayo rais wetu anatupeleka kwamba tuombe kuhusu COVID ipungue. Inapopungua nchini, inapungua mpaka nje ya Tanzania. Kwa the more unavyo drop songs na hits, COVID ikiisha, milango ya kufanya show inakuwa mingi. Kwa leo hii ukiwa hauna nyimbo utegemee mpaka COVID iishe alafu ndo utoe nyimbo, utabaki mwenyewe. Watu wanakaa sana ndani. Tunatoa nyimbo, unaona all digital platforms zipo. Ni kwa sababu watu wanasikiliza nyimbo, wanatazama nyimbo. Watu wako ndani. Kwa hiyo kila mmoja ana fan base yake, ana biashara yake. Ukitaka kumsikiliza nani Lavalava, unakwenda kwenye sahani ya Lavalava, unakula ubwabwa wa Lavalava. Ukitaka kumsikiliza Mbosso, unakwenda kwenye sahani ya Mbosso. Ukitaka kumsikiliza RAYVANY, leo tumetoa EP ya Mbosso. Very soon utasikia tunatoa album nzima ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo huu ni mwaka wa kudondosha tu. Tunataka na sisi tuwepo kwenye orodha ya wasanii ambao wamefanya vizuri mwaka 2021, sio? Kwa hiyo lazima utoe nyimbo. Hatutaki kulia na COVID. Tunatakiwa tulie na kwa nini hatujadilizi? Leo hii tunaongozwa na jemedari wetu John Pombe Magufuli kwamba anatuambia tuombe, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Tunaamini maombi yatakwenda kwenye positive way. Ili swala litaisha, sio Tanzania, dunia nzima likiisha, milango ya show ikianza, utowaza una nyimbo 20 za RAYVANY. Bila kupiga show unapiga masaa matatu. Una nyimbo kwa mfano 10 za Mbosso, kila kupiga show unapiga show masaa 2.5. Una nyimbo za Lavalava alkadhalika. Kwa hiyo ni msimu tu wa toa toa toa, itakayoshika ikashika. Nikikwambia huwezi amini, ndani mwangu hausikii bongo flavor yoyote. Ndani mwangu usikii watoto zangu wanaangalia sijui TV ya Kiswahili, hakuna. Si vibaya. Nataka mimi ndo nimechagua haya maisha, wao wakikua watachagua maisha yao. Kuna kipindi Zamaradi alikuwa anafanya kipindi na mtoto wangu, firstborn wangu Tale, kila akimhoji kuhusu msanii yoyote amjui, yaani akimuita Diamond amuiti msanii, anasema yule uncle. Akimtaja Madi, uncle Madi, kwani ni msanii? Unanielewa? Anamjua Madi, Diamond, Chege, Ben Pol, lakini sio wasanii, ni uncles anawaita. Kwa hiyo iko mimi kwangu nakisikia raha sana. Kwa hiyo hata binti yangu sitamani eti leo binti yangu awe mara mitindo awe modo, hiyo hapana. Nimemkabidhi Mungu nafasi ya kunigawa vizuri. Lakini unaona leo asubuhi nilikuwa kwenye vikao vya kamati ya bunge, mchana Diamond kaniambia bosi, wakose wote usikose wewe. Nikajifanya kuvimba, sina ticket. RAYVANY kaniambia bosi, tiketi hiyo. Kamwambia lakini lazima saa 1 kamili mimi niwe bungeni. Hiyo hapo. Kwa hiyo nina tiketi yangu ya go and return, na mimi nimekuwa mtu wa kuishi Dodoma, lakini nimekuja kwa vitu viwili, familia, mtoto wangu alikuwa ajisikii vizuri, kwa hiyo nimeanza nyumbani, afu nimekuja hapa kwa sababu ya kuangalia kile ambacho nimekiota, kile ambacho naona nimekitengeneza. Unajua ukitengeneza jambo likawa kubwa, unasema kwamba hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelibariki. Mimi niwaambieni ndugu waandishi wa habari, hii isiwe tu kwa wasanii wa Wasafi, hii iwe kwa wasanii wote kwenye industry ya music Tanzania. Tushikane. Tusiwe na watu wa kutengeneza matatizo, mabifu yasiyokuwa na maana. Twendeni tukamsaidie rais wetu. Waandishi nyinyi mkipeleka habari njema, automatic nje ya nchi tunapata vitu ambavyo viko positive. Nchi yetu ndio nchi pekee ya Afrika Mashariki ina watu wote wanatamani kuja kuishi Tanzania kwa sababu ya uhuru ambao tulionao. Kwa hiyo tukitangaza mazuri ya nchi yetu, wageni wanazidi kufanyaje? Kuongezeka. Tukitangaza vitu vizuri ambavyo wasanii wetu wanafanya, inaleta heshima kwetu sisi pia, sio? Tunaangalia wasanii wanakwenda kufanya nini kwenye jamii yetu. Tusitukuze wasanii wanaoleta upumbavu. Tusitukuze wasanii wanaotengeneza mabifu yasiyokuwa na maana. Hii kitu kama mnaweza kumbania msanii kuto kupiga nyimbo, kuto kumpost, anayeanza kutengeneza system ya bifu atengwe. Hii itatengeneza heshima kwamba hata media hazipendi hizi system za bifu. Tukifanya hivyo tunakuza tulicho nacho.
Tunaishia kulia wa Bongo Movie wanakufa. Walishindwa kushikwa huko chini na medias. Leo hii nyinyi mnawasaidia wasanii, washikeni vizuri ili mradi wasiende kutengeneza vita visivyo na msingi. Katika kitu kibaya katika sanaa, kumbeza yule ambaye amekusaidia katika vitu vibaya katika sanaa, kutengeneza bifu ambazo hazileti maana, hazileti mantiki. Sisi tuwe wamoja, kwa sababu sisi tunapika kwenye chungu kimoja, tunakula kwenye sinia moja, lakini baba yetu ni huyu mmoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.